Mapinduzi, hii kazi ndio inaanza.
Kazi iendelee.
Hakuna wa kuwazuia, hakuna wa kuwabuguzi kwamba sijui wewe. Na kuna hata maneno mimi nishakutana nayo. Sasa wewe si mwalimu, kwa nini unaingia kwenye siasa? Siasa hapa ndio nyumbani kwao, na mwalimu ndio mwalimu wa siasa, na tunafundisha wanaosikia na wasiosikia. CCM oye! Naomba nimshukuru sana, kuna mwalimu yuko hapa lakini nasikia anakimbia kimbia. Ndugu mwenyekiti, ni mwalimu amestaafu mwezi uliopita, lakini kwenye michakato hii tulikuwa naye akasema hata kama nimestaafu. Mwalimu hustaafu, unaitwa mwalimu mpaka utakapoingia kaburini, na ndio maana hata hayati Julius Kambarage Nyerere tunamuita mwalimu mpaka leo amekufa. Kwa hiyo mwalimu umestaafu, lakini wewe ni mwalimu, utaendelea kuwa na sisi, ungana na sisi. Mwalimu Magogo, makofi kwa Magogo. Asante sana.
Mitaa, badala tukazane ili CCM ishinde kwenye chaguzi za serikali za mitaa, wale wenzetu wamelimbikiza fedha zao. Shangazi mshahara wake, fedha zake yeye mwenyewe za mfukoni, mshahara anaolipwa amekuwa akipita kwenda kusaidia wananchi. Suala la maji, rola hizo hapo, saruji, rola hizo hapo, kuna hiki, rola hizo, sawa na mwenzake January Makamba na Bozi. Leo hii watu wamelimbikiza hela, ndio wanakuja usiku kama mwanga, kama wanga kuja kuwahadaa wananchi, kuwapa hela, kuwapa rushwa ili wawachague mwaka 2025. Sasa 2025 huu uchaguzi wa serikali za mitaa umeisha, wasituchanganye na hawa watu, tuwakemee ndugu zangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema maneno haya kwa sababu ninatambua yanayoendelea kila jimbo. Tusiwasumbue viongozi wetu ambao wako madarakani, tufuate katiba, tufuate kanuni. Nimejifunza namna utaratibu ulivyoenda wa jukwaa makada leo. Sasa katibu wa mbunge Mlalo, mimi nataka nikuhakikishie siku ambayo tutapanga jukwaa la walimu Bumbuli, njoo uone, njoo ujifunze kwangu, na hakikisha kwamba jukwaa lile litakuwa litazidi hili hapa. CCM oye!